Ellen, pita mbele. Naomba Pastor Neme, Pastor Neme kwa wapi? Mshike mkono huyo aje naye. Nataka Mungu afanye muujiza kwa huyu binti. Na itakuwa kama kuna kitu Mungu anataka tufundishe. Mama yako mzazi pia amekuja? Mama yake mzazi na Ellen amekuja? Simama, njoo na binti yako hapa. Huyu ni mwanangu Ellen. Nani anapiga kinanda? Nani anapiga? Wewe piga nani? Tenda muujiza. Tenda muujiza. Usiache Mungu mwaka upite bila kutenda muujiza. Kanisa, nisikilizeni. Amen, nisikilizeni. Ibada imeisha isha. Lakini Mungu anataka afanye, jua ajaja. Na laiti ningelijua amekuja, ningeanza na ubinti mapema. Watu wa Mungu, kutii sauti ya baba ama ya nabii ni baraka sana. Huyu binti ni mwanangu. Anaitwa Ellen. Kuna wakati tena alikuwa ameketi upande, alikuwa amekaa upande wa huko. Nilimwombea mapepo yakapanda. Ni zamani sana kidogo. Na nataka kumbuka alikuwepo hapo. Ni mama tu ndio ulikumbuka. Wewe na ukumbuke na binti. Unamjua lakini wewe? Au mjui? Umeshasahaulika. Ellen alikuwa anasoma na Mary Bukuru. Ona anafanya mdomo. Alikuwa anasoma na Mary Bukuru chuo. Na sijui alikuwa uliimba pia hapa. Kwaya. Aliimba praise. Mwana praise na wakine?
Benita.
Benita hata alikuwa amekusahau. Amebadilika. Ndio sikiliza sasa kilichoenda. Aliimba praise hapa ubinti. Nikamwombea, nilivyomwombea neno la kinabii likanijia. Nikamwambia naona uko mbali na mama yako. Hivi mnakumbukaga? Uko mbali na mama yako.
Ulisema.
Nilisema mama yako mbali, lakini nakuleta uwe karibu na mama yako. Amen. Kuna mwanaume ambaye mama yako anaye. Nakumbukeni hiyo nabii. Nikatabiri, mnakumbuka?
Kabisa.
Baadaye nikamwambia ninaona unachoma kisu. Amkumbuke huyo nabii? Ninakumbuka unachoma kisu, alafu kuna shida kwenye tumbo lako. Haleluya. Baada ya ibada nikamwita nikaongea naye. Nilivyoongea naye nikamwambia kuna sadaka unatakiwa utoe kuvunja hiyo roho. Huyu binti alivyoondokaga kurudiki tena. Akakimbia moja kwa sasa. Sikiliza watu wa Mungu, tunataka binti atoe shuhuda. Biblia inasema hivyo, wakamshinda shetani kwa neno la nini? La ushuhuda. Huyu binti ameenda, adui alivyofanya jua binti ananipigia simu alfajiri nalia. Ilikuwa ni usiku sana. Usiku saa ngapi?
Saa 7.
Saa 7. Unajua mimi ni mchungaji ambao sina ile tabia kushinda kupokea simu hata kama sijui. Mimi napokeaga tu. Sasa huyu binti akikupa ushuhuda ni hatari. Ele ni mwanangu, jitie nguvu kwa damu ya Yesu, unapona, you never die.
Amen.
Kwa damu ya Yesu na kufunika hapa. Naomba ueleze. Baada mimi kutabiri akawa unakumbuka nilichokutabiria kutabiriaga nini na nini. Usilie.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na rafiki yangu kabla sijalijua hili kanisa. Rafiki yangu alikuwa anaitwa Meli Nice. Ndio alinileta hapa ili tuabudu hapa. Tulikuwa tunasoma naye chuo. Nilifika hapa nikaanza maombi. Nilikuwa napenda kukaa upande huu baba anaosema.
Kipindi hicho kanisa walikuwa bado hawajajenga hivi. Sasa baba alivyoniona akanitabiria, akaniita mbele, akanitabiria, akaniambia ninaona kuna kisu, unachomwa kisu. Kingine akanitabiria, ninaona uko mbali na mama yako, umetenganishwa na mama yako, yuko sehemu nyingine. Kingine akanitabiria, akaniambia naona jeneza mbele yako. Akanifanyia maombi, nikaombewa, nikafunguliwa. Baada ya hapo akaniambia unatakiwa upate kliniki ya maombi juu ya tumbo lako, ufunguliwe, kuna shida kwenye tumbo lako. Mama atakuombea, mama mchungaji. Jumatatu utaanza kuja hapa, utachukua chumvi, spiritual material zote, atakufanyia delivery, akusugue tumbo lako. Sasa mimi kwa imani yangu ilivyokuwa haba, nikawaza ninunue tena spiritual material, nianze tena kununua maji, ninunue chumvi. Hapana, mimi ni mzima, mimi na sirudi tena pale kanisani. Nikaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani wote tunamkumbuka mtumishi Yona. Haleluya. Aliambiwa kwenda kunena neno. Haleluya. Lakini alikataa. Ila alimezwa na samaki akaenda kutapikwa kule kule alikokataa, si ndio? Na mimi niona nimejikuta natapikwa kule kule nilipopakimbia. Haleluya. Nimeondoka hapa, hata yule aliyenileta hapa kanisani Melinaisi hatukuelewana naye tena. Sijui kama bado yupo, sina mawasiliano naye tena. Tulivyomaliza chuo mimi nikachaguliwa kuendelea na chuo kikuu kusoma degree ya procurement and logistics TIA. Nimesoma hapo, lakini katika kusoma nimefika mwaka wa tatu, mwaka wangu wa mwisho ndo namaliza degree. Mwenza wangu niliyekuwa naye, mchumba wangu, kweli alinichoma kisu. Ndio lilikuwa tukio langu la kwanza. Alinichoma katika huu mkono, nadhani yani tuligombana. Aliniita kwanza vizuri, nikaenda kwake. Nilivyofika nyumbani akafunga mlango, nyuma alikuwa amebeba kisu. Nilipoingia ndani akawasha mziki mkubwa, akatoa kisu nyuma, akaniambia leo ndio siku yako ya mwisho, ninakuchoma. Kwa hiyo alivyofanya hivi kisu, mimi nikakinga. Katika kukinga kisu kikazama kwenye huu mkono, nadhani mnauona huu mkono umejikunja. Nikawa nimepelekwa hospitali, nikashonwa, nikafanyiwa matibabu. Mkono ulichukua kama miezi 5 kupona. Na maana mpaka namaliza mtihani wangu wa mwisho pale chuo kikuu nilikuwa na jeraha la huu mkono. Baada ya hapo nimemaliza chuo, huyu aliyenichoma kisu tulikaa tukazungumza kama familia, na alisema mbona mimi sijui kama nimemchoma kisu, wala mimi sitambui hilo tukio. Yaani haelewi chochote kilichoendelea. Nimemaliza chuo kikuu, nikaanza familia, nikawa nimebeba ujauzito. Baada ya kubeba ujauzito, tumbo langu limefikisha miezi 9. Siku ya uchungu nikapelekwa hospitali ya Rufaa Bugando. Nilipofika pale tumbo lilikuwa limeshashuka ili nijifungue.
Lakini tumbo langu lilipanda likarudi juu kabisa. Kwa hiyo madaktari walipambana kuanzia asubuhi, kupumua kwangu kulikuwa kwa shida, wakashindwa, ikabidi wanipeleke theater, nikafanyiwa operesheni. Baada ya kufanyiwa operesheni nikarudi nyumbani. Kumbe katika ile operation waliofanya kuna vitu walisahau tumboni. Nimekaa nyumbani nikaanza kuvuja usaha. Nimevuja usaha siku 14, gozi ikashuka kutoka tumboni. Nilikuwa nipo bafuni, nikawa nimejishika, lakini nilikuwa nauliza, nawapigia madaktari simu, mbona mimi namwagika usaha, natoa harufu, nafatwa na nzi wengi, nashindwa hata kukaa na watu, ni uzazi gani huu? Wakawa wananiambia ni hali ya kawaida, zingatia usafi. Lakini homa zikawa za mara kwa mara, nakimbizwa hospitali Moasi, hospitali za karibu, natundikiwa drip, nafika kabisa hali ya mwisho, najua hapa nataka kufa, narudishwa tena nyumbani. Siku hiyo nipo bafuni najisafisha, nikaona kitu kigumu, nikamuita mama yangu, nikaingia naye ndani, wakaniangalia wakakuta ni gozi ambayo ilikuwa mara kwanza imekaa siku 14, wakaivuta. Kabla hawajaivuta kwanza walifungua nyumba madirisha yote kutokana na harufu niliyokuwa natoka. Walivyonivuta ile gozi, nzi walikimbizana, ni kama kuna mzoga ndani. Nikaanza kumwagika usaha, ikabidi wanibebe wanirudishe Bugando. Nimerudi Bugando wakanisafisha. Baada ya kunisafisha, madaktari wakawa wakanifungua kabisa huku chini, wakaona pako sawa, wakajilizisha jopo la madaktari, nikaambiwa nirudi nyumbani. Nimerudi nyumbani, homa zikaendelea, napata degedege kama kichaa, ikifika jioni nakimbizwa tena hospitali, narudi nyumbani hivyo hivyo. Ndani ya mwezi mzima na nimeenda hospitali, narudi Bugando hivyo hivyo, wananifungua, wananisafisha. Sasa nikawa nawauliza, mbona nikija Bugando mara kwanza mmetoa gozi, mmenisafisha, lakini nikirudi nyumbani usaha unaendelea kumwagika, nafuatwa na nzi, siwezi kukaa na watu. Wakaniambia utakaa sawa, endelea kutumia antibiotiki. Wakanipiga antibiotiki kali, sindano kali. Baada ya hapo ndani ya mwezi mmoja nijifungua, ilikuwa mwezi wa 4 tarehe 21. Imefika mwezi wa 5 nikasema ngoja nichukue kioo, mbona nashindwa kutembea, nikaangalie huku kuna nini. Ile tena nimeenda kuangalia nikakuta na gozi mpya safi nyeupe mpya kabisa safi, yani ambayo kama imepachikwa leo. Nikamuita mama kwa sababu ilikuwa imejaa kule, wakashindwa kutoa, ikabidi ni huo huo usiku tukawapigia madaktari wa Bugando, wakasema mrudisheni, ambayo hiyo gozi ilikuwa imekaa tena mwezi mzima tumboni na yenyewe ilishuka yenyewe hiyo. Ikabidi nirudishwe Bugando, nikapelekwa procedure room, wakanitolea. Baada ya kunitolea hata madaktari wenyewe wakatamaki, mbona kumeoza? Wakanifungua, wakanisafisha. Baada ya kunisafisha nikarudi nyumbani, hali ya usaha ikaendelea kumwagika. Nikarudi tena, nikabidi nichague hospitali nyingine. Nikaenda Royal, nikaenda kwanza Igoma Hospital kwa ajili ya ultrasound. Nimefika Igoma Hospital tukapiga ultrasound, wakasema mbona kwenye kizazi kuna sema simu yangu nimeiacha hapo nyuma.
Wakavyocheki kuna kwenye ile ultrasound kuonekana tena katikati ya kizazi kuna vitu vingine vimevimo bado. Wakaniambia hapa inabidi urudi Bugando au hospitali nyingine kubwa. Nikasema ngoja tena niende hospitali nyingine, nikafanya ultrasound. Nikaenda hospitali ya Moasi nikafanya ultrasound, kile kile kikaonekana. Yale majibu ikabidi wayatume Arusha, madaktari wa Arusha na wao wakaconfirm, wakasema kweli kuna vitu bado vimo ambavyo vimesaulika. Nikatoka hapo ikabidi niende Loyo, nikaomba appointment kuonana na daktari bingwa Mwaikasu Igai na wanawake. Nikaonana naye pale, nilipofika nikafanya ultrasound, wakanipima blood picture. Walivyopima damu tayari ikawa imeshashuka, damu ikawa 4, wakasema wanilaze. Lakini majibu ya ultrasound yakasema kuna uvimbe upande wa kushoto, kwa hiyo inabidi nifanyiwe operation nyingine. Lakini pia akaomba anifungue na yeye huyo gaina. Alivyonifungua akasema kuna infection kubwa ambayo ipo, kwa hiyo inabidi nifanyiwe operation. Kwa kipindi hicho, kwa sababu operation ile ilikuwa bado ya kwanza ilikuwa haijakauka, haijapona vizuri, ikabidi niombe nipewe dawa. Wakawa wameniandikia dawa nirudi nyumbani. Nimefika nyumbani, kuna mama mmoja jirani yangu akaja akaniambia, mimi baba yangu alifariki, baba yangu amepotea kwa mazingira ya kutatanisha. Sasa kuna mganga mmoja, huyo mganga alinisaidia. Nikamuuliza mganga yuko wapi? Kama kuna, na mimi nahisi kuna watu wabaya wanaokufuatilia. Maana mmezunguka, umeteseka, nikupeleke hiyo sehemu ukaangalie. Nikamwambia sawa. Siku hiyo tukafunga safari, lakini nikaenda nikiwa naumwa sana. Akanipeleka pale kwa huyo mganga. Nilipofika nikakuta mganga ile dawa ameiandaa iko mlangoni. Mganga nilipofika akaniambia, hii hapa dawa nimeshaiandaa, kunywa. Ukimaliza kunywa hii dawa ukae kwenye kiti, utaingia humo ndani, ukae kwenye kiti, nikuwekee kioo, utaona walio wabaya wako wote wanaokufuatilia. Ila hii dawa ina gongo, kuna namba 1 humu nimechanganya na dawa zingine. Nikawa nimepewa ile dawa, akaniambia weka sadaka yako kwanza. Nikaweka pale chini hela, akaniwekea ile dawa kwenye kikombe, nikanywa. Baada ya kunywa nikakaa pale nje kidogo, akaniambia sasa ingia ndani ukakae kwenye kioo uone. Nimefika nimekaa kwenye kioo sikuona chochote. Nikamwambia mganga, mbona sioni chochote? Nimekaa muda mrefu. Akaniambia sasa wewe utakuwa na mizimu mikali, inabidi urudi nyumbani, nakupa dawa ya kuoga. Ukifika nyumbani utaoga hii dawa, alafu kesho utarudi. Nilipofika nyumbani nikaoga ile dawa usiku. Kitendo cha kumaliza kuoga ile dawa nikarudi ndani. Nikasema ngoja niende nikale. Nikafika sebuleni nikashindwa kula chakula. Nikarudi tena chumbani kulala. Nimefika chumbani maumivu ya tumbo yakaanza. Tumbo likaanza kuninyonga sana. Alafu huku chini nikawa nasikia kunavuta kama kuna taka kutoka. Kaanza kupiga kelele. Mume wangu alikuwa sebuleni, nikatoka nikaenda sebuleni. Nilipofika sebuleni nikaanza kutapika, nikatapika, nikatapika, ikabidi wanibebe wanipeleke kituo cha afya. Wamenipeleka kituo cha afya, wakafika wakanipa drip, wakanichoma sindano, wakanipima damu, wakasema damu imeshuka sana, hatutamruhusu hapa, inabidi muende mbele, mrudi Bugando usiku, damu iko chini, maana anaweza akafia hapa.
Mume wangu akasema hapana, ngoja turudi kwanza nyumbani kwa sababu muda umeshaenda, ilikuwa kama saa 10 usiku, tukamwandae kesho tumpeleke hospitali. Nimefika nyumbani nikalala. Nilivyolala asubuhi pamepambazuka hivyo hivyo nateseka. Imefika sasa asubuhi maumivu yakawa ni makali. Maumivu ya tumbo likawa linaninyonga, linaninyonga. Ninapiga kelele, napiga kelele, napiga kelele. Yule mama akaja asubuhi. Wewe, jana tulikubaliana leo tunarudi. Mimi naenda. Nikamwambia wewe nenda. Mimi siwezi kurudi kwa sasa hivi.
Utaendelea na ushuhuda Jumapili ijayo. Lakini mwanangu, mwambie Mungu akurehemu, Mungu akusamehe, akurejeshee uhai wako. Sauti ya madhabahu, kauli ya Baba ni Mungu anaongea. Ungetakiwa uone mfano tu. Nilisema namleta mama yako karibu, na mama akawa amekuja karibu. Kanisa, hebu tuinue mikono miwili tufumbe macho. Shatikarabosha. Shakandemane. Naomba Mama Apostle Veronica njoo ushike tumbo la huyu binti. Pastor Neema umshike kwa nyuma, yani ukae nyuma yake, uwe kama unamshika kupatia kwa nyuma. Huu ni uchawi ambao umemtesa huyu binti, na ndio maana kuchomwa kisu ni roho inamwingia yule mwanaume, na yote maoperation kutoa usaha ni uchawi. Tutafata ushuhuda au wiki ijayo. Huo ni uchawi. Uchawi upo. Uchawi upo. Madhabahu ikikwambia kitu sikia. Binti, unatoa usaha mpaka vitu vinatoka. Jesus, Mungu ndiye mponyaji. Kapita kwenye mikono ya watu, mikono ya madaktari, kakosa. Yule mwanamke alisema moyoni mwake, nitakapoenda pale na kushika upindo wa vazi lake nitapona. Alikuwa ameisha kaa muda mrefu, ameteseka, na akapita kwa mikono ya matibabu wengi, lakini hakuweza kupona. Kapita kwenye mikono madaktari kila maeneo, Bugando, wapi, Royo, kapita, lakini bado ana shida. Mungu mponyaji ahusike. Naomba tuunganishe imani moja, tubebe imani moja wanangu. Tatizo lolote lilekaa ndani yake, Jesus pakote ramandereboshapa hey! Hey! Taraboko shapa. Kila roho iliyokaa tumboni, Yesu Kristo ni jiwe kuu la pembeni, jiwe la moto ambalo linatembea kwenye tumbo lako. Naruhusu jiwe la moto kwenye tumbo lako. Naruhusu jiwe la moto kwenye tumbo lako. Kila uchawi na uganga, ule msalaba unayekuja mbele yangu, inauondoa. Hey! Pokote ramandarabosha papa, in the mighty name of Jesus. Baba, nakataa mauti hapa. Baba, nakemea mauti. Iondoa mauti hapa katika jina la Yesu. Iondoa mauti hapa. Baba, umesema lolote akaloliomba utatenda. Kwa mikono ya Paulo ishara na miujiza litendeka. Baba, naachilia uwezo wako, tembea hapa leo. Nguvu ya madhabahu, nguvu ya madhabahu, upako wa madhabahu, uwezo wa madhabahu, nguvu ya madhabahu itembee hapa leo. Kila madhabahu ya kichawi, kila madhabahu ya kiganga ileinuka juu ya mtu huyu, in the name of Jesus, I command it now. I command it now. Repoko shapa papa. Kila roho ya Freemasoni natembea kwenye ulimwengu wa kiroho, natembea kwenye anga kiroho, waliokuconnect kwenye Freemason.
Naenda baharini, naenda ziwani. Hey, shaba. Out. Yale maroho ya baharini, yale maroho, roho ya kifrimasoni iliyokuungamanisha binti yangu Eleni. Baba, mlete Eleni, mtoe Eleni ziwani, mtoe Eleni ziwani, toa Eleni ziwani, toa Eleni ziwani. Eleni, kimbia mara moja, ninakurejesha na kurejesha wewe Eleni, na kuleta wewe. Malaika mlete, malaika mlete Eleni, malaika mlete Eleni. Tunamtoa baharini na kutoa ziwani, kila kilichokaa tumboni yayuka. Au! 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 Out! Rabababa maraboko shapa. Ekete ramamama yapa. Repoko shapa papa. Rina manerebo shapa papa. Out! In the name of Jesus, naamuru moto, naamuru moto ndio, naamuru moto ndio, naamuru moto ndio. Yesu, nijue kula pembeni, naachilia uwezo mara moja. Kila roho uchawi uliolishwa kwenye madhabahu ya waganga, ile sumu ya kichawi, ile sumu ya kichawi naitapisha leo, naiondoa leo, naiondoa leo, naiondoa leo, naiondoa leo, naiondoa leo. Yeyuka, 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 potea chochote kilichokaa tumboni. Natamu na muru nguvu ya kutapika, nachochea moto, vitoke kila mahali, kila maeneo viyayuke, vitoke. Out! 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 Ile roho ya mauti ninaiondoa leo, ile roho ya mauti ninaiondoa leo, ile roho ya mauti ninaiondoa leo. Zile kamba za mauti nazikata, kata kamba za mauti, kata kamba za mauti, kata kamba za mauti, kata kamba za mauti, kata kamba za mauti ambazo zimemzingira kila maeneo, zimemzingira tumboni, zimemzingira kila maeneo. Funguka, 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 funguka katika kila uhai wake, kila afya, kila afya, kila afya. Out, go, funguka. Rina mama raboko shapapa yeketerabosha na mama mama ina manarabosha na mama mama ekapara mama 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 iketerebosha na mama mama ena mama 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 rabosha pa ekaparabosha pa. Ile ringi, ile pete, ile pete na ivunja, ile pete na yayusha, ile pete na yayusha, ile pete na yayusha. Achia afya yake. Roho ya kifrimasoni, roho ya kichawi, roho ya kiganga, out! Sheka paraboshapa rina mandereboshapa rina maraboshapa. Narejesha uzima, narejesha uhai, narejesha uhai, narejesha uhai, narejesha nafsi yako, narejesha uhai wako. Rina marabashapa. Ele nifunguka, ele ni njoo, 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 ele ni njoo. Ile madhabahu ya kiganga ile kushikilia, ile madhabahu ya kichawi ile kushikilia, naamuru moto, naamuru moto. E malaika, e malaika, e malaika, e malaika, mlete binti yangu huyo, mlete Eleni huyo, mlete Eleni huyo, mlete Eleni huyo. Kila pembe za ng'ombe ambazo zimesimama mbele yake, potea, yeyuka, funguka Jesus. Imeandikwa Yesu alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Ule uzima wa Kristo ukae ndani yako, ndani ya nafsi yako, ndani ya roho yako, ndani ya mwili wako. I command it now. I command it now. Imeandikwa, Bwana akikuweka huru utakuwa huru kweli kweli. If the Lord can set you free, you will be free indeed. I declare freedom now. Be free in the mighty name of Jesus. You never suffer again.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Mauti sio upande wako.
Yes.
Yesu akasema haya magonjwa si kwa ajili ya mauti, ni kwa ajili ya Bwana ajitwalie utukufu. I command it now.
juu yako. You'll never die. Mandirabo koshana mama. Imeandikwa, taweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Nalidhihirisha jina la Bwana Mungu aliye hai. Natangaza afya na uzima juu yako. Ile jeneza ambayo iliandaliwa juu yako nalipasua leo. Sema pasuka.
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 Na kutoa kwenye hilo jeneza katika jina la Yesu. Funguka Jesus. Tekaramanderebo papa. Terebo shike terebo shapa. Rina mama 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 shapapa. Asante Bwana kwa uzima. Asante Bwana kwa uponyaji. Lazaro alikuwa kaburini siku 4, lakini Bwana ulimponya. Alikuwa ameoza, alikuwa anatoa harufu, lakini kwa uwezo wako aliweza kuwa hai. Nami narejesha uhai wa kila kiungo ambacho kilikuwa kimeoza. Narejesha uhai. Imeandikwa, akamfanya mwanadamu kwa mavumbi ya nchi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mwanadamu akawa nafsi iliyo hai. Pokea uhai huo, ukaumbwe upya kuanzia leo. Take it. Reka pasha papa, kwa damu ya Yesu. Rina materebo shapa. Bwana rina materebo shapa. Sema tu asante Yesu. Rika paterebo shapa. In the mighty name of Jesus.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Mungu unayeishi Bwana, Baba unayetenda, Mungu unayeponya, Mungu unayeponya. Naomba uzima utembee ndani ya binti huyo. Naomba uzima utembee ndani yake. Kila kiungo kirejee, kila kiungo kirejee uhai. Ramateraboko shata baba baba. Rikapate rama yeterebo. Rikaparaboko shata rama mama. Rikaparaboko sheterabo. Inamanderebo shanderababa. Jehovah Shaddai. Rikapaterabo shamama. Hey, shapapa. Rekapanderebo shapa. Katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus, I declare freedom now. In Jesus' name. Naachilia uhai na uzima. Pokea nafsi iliyo hai. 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 Power to set you free now. Tembea, kimbia, you are free now. Rina materebo shapa. Reka parabo shapa. Rina materebo shapa. Iketerebo shapa. Nana mpa Bwana utukufu. Mwinueni Bwana. Mwinueni Bwana aliye hai. Mwinueni Bwana aliye hai. Mwinueni yeye atendaye makuu kuliko ufahamu wetu. Yeye atendaye ishara kuliko ufahamu wetu. Mwinueni yeye Baba. Hey! Rabashatarabo. Uzima ni wake yeye. Uzima ni wake yeye. Atende uzima yeye Bwana. Yarabosheketerabosha. Oh. Oh. Yandirabo shandirabo. Baba, naomba utende kwa utukufu wa jina lako. Naomba utende kwa uwezo wa jina lako. Naomba utende kwa utukufu wa jina lako. Baba, mwanadamu asijitwalie utukufu. Wewe ndiye Mungu unayeponya. Mandiraboko sheka rababa yapa. Utende kwa utukufu wako. Ori na mayapa. Yawe rabo shani rabo. Oh. Ah, mama ni rabo shani mama mama. Irabo itarama yapa. Akateramai. Iterebo shani mama mama. Rikaparabo shataraba. Jehovah Shammah. Mama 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 rabo shaka papa. Ekaterabo koshina mama maraba. Itarabo ya naba yapa. Ekanirabo. Yahweh, Yahweh, Kanisa omba, mwinueni Bwana. Kanisa pray. Mwinueni Bwana Mungu aliye hai. Uzima una yeye. Uzima una yeye. Uhai una yeye. Yeye ni Mungu aponyaye. Anaitwa mponyaji. Anaitwa mponyaji. Yeye ndiye aponyaye. Yeye ndiye aponyaye. Rama yote rama yapa. Rira moya gana rama shata. Rira mama mi. Ikara moya rama shata rama. Ina mana rama baba. Idarama shaka papa. Idarama shaka papa. Imeandikwa amepita mautini kwenda uzimani. Eleni, umepita mautini kwenda uzimani. Umepita mautini kwenda uzimani. Yesu alipita mautini kwenda uzimani. Mauti haikumfunga, kaburi haikumzuia. Arabosha niraboshapa. Yawe, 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 yawe. Aneramamanерebosheketerababababaaba. Ai, rinamamanderebo. Imeandikwa amepita mautini kwenda uzimani. Eleni, umepita mautini kwenda uzimani. Umepita mautini kwenda uzimani. Yesu alipita mautini kwenda uzimani. Mauti haikumfunga, kaburi haikumzuia. Arabosha niraboshapa. Yawe, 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 yawe. Aneramamanерebosheketerabababaaba. Ai, rinamamanderebo. Uinuliwe Bwana, pe utukufu wewe Yesu, pe utukufu wewe Mungu wangu, pe utukufu wewe Jehova Shama, pe utukufu wewe Mungu naishi, pe utukufu wewe Elishadai, pe utukufu wewe Baba, pe utukufu wewe Yesu, pe utukufu wewe Baba, pe utukufu wewe.